Wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga amekemea vitendo vya raia wa Burundi waliopewa uraia wa Tanzania kuendelea kuwapokea raia wa Burundi na kuwapa hifadhi kinyume na sheria za nchi. Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo alipokuwa akiwahutubia raia hao waliopewa uraia na kutambulika kama Watanzania waishio katika makazi ya wakimbizi ya Katumba yaliyopo katika halmashauri ya Nsimbo wilayani Mlele. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi ana taarifa ifuatayo.
Walipatiwa uraia. Amesema kila mmoja lazima azingatie sheria za nchi zilizowekwa na kuwataka kutopokea ndugu zao kutoka nchini Burundi ambao wengi wao huingia na silaha za kivita.
Lakini yote yale yanawezekana kwa sababu bado Watanzania wapya mnakaribisha wageni kutoka Burundi kimya kimya. Watu wanatoka Burundi kimya kimya, wanafikia kwenye yaliyokuwa makazi, mnakaa nao na hatimaye wanafanya vitendo vya ovyo wakishirikiana na baadhi wachache kati ya wale mlioshapewa uraia. Tendo kuwa Tanzania ni kuishi kwa amani, kwa upendo. Hatubaguani kwa urefu, hatubaguani kwa ufupi, hatubaguani kwa dini, hatubaguani kwa makabila yetu. Kwa miaka yote mliokaa Tanzania mtakuwa mmeshajua. Lakini kwa nyie wapya nawaongezea moja: ulinzi na usalama wa nchi yetu au wa kata yetu hatuwezi tukakabidhi kwa vyombo vya ulinzi na usalama peke yake. Kila mmoja wetu ana mchango katika kudumisha hali ya amani na utulivu.
Amesema hivi karibuni baadhi ya majambazi yalijaribu kuteka gari dogo la abiria na kufanikiwa kupora simu na baadaye jeshi la polisi likakamata baadhi yao na moja kupigwa risasi.
Nne, ambapo minibasi moja ilitekwa, watu wakanyang'anywa fedha pamoja na simu za mkononi. Tulifuatilia ile eneo liko tupu, lakini baada ya wiki moja doria yetu iliweza kukamata vijana wanne ambao wawili walikamatwa, mmoja aliuliwa, ikakamatwa silaha moja yenye SMG na risasi 86. Sasa ukiangalia idadi ya risasi utaona kwamba sio kitu rahisi tu. Risasi 86 ni nyingi sana.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.